Katika maisha ya binadamu kuna mambo mengi sana ya kustajabisha. Kuna watu ambao wamepitia mambo mengi sana, wamekatishwa tamaa, wamebadilika katika mionekano yao, lakini siri kubwa ni kwa nini wamefanikiwa. Leo wacha tutizame, tufungue kurasa, tuweze kuyatizama mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Freddy Vunjabei. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Freddy Vunjabei ambaye ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa kampuni ya Vunjabei Group Limited, lakini pia ni mwanzilishi na rais wa lebo ya Too Much Money Limited. Freddy Vunjabei anatajwa kuwa ni mmoja wa wafanyabiashara vijana wenye mafanikio makubwa sana katika nchi ya Tanzania. Japokuwa Freddy ni mtu maarufu, anapenda sana usiri wa hali ya juu juu ya maisha yake pamoja na familia yake. Natumai kupitia makala hii utajifunza kitu kuhusu namna Freddy Vunjabei alivyojiinua kiuchumi, na imani kupitia makala hii utajifunza mambo mengi sana kumuhusu Freddy Vunjabei alivyoweza kunyanyuka kiuchumi akawa chachu ya mafanikio, kila mtu akimtizama anatamani kuwa kama Freddy. Kama ni mara yako ya kwanza kutizama Bongo Star Media, ni kukaribisha kwa mikono miwili, nasema karibu sana. Vile vile usahau kulike video hii pamoja na kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kesho na kesho kutwa nikikuletea video uwe ni mtu wa kwanza kuitizama. Nambari 10, Freddy Vunjabei ama mjasiriamali anayefahamika kama Freddy Ngajiro almaarufu kama Freddy Vunjabei alizaliwa Juni 16 ya mwaka 1987 Nyanda za Juu Kusini katika mkoa wa Iringa. Freddy ana kisomo cha kwanza cha shahada ya udhamili katika biashara kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini pia ana shahada ya biashara kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo alimaliza mwaka 2010. Wakati alipokuwa akiendelea na masomo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2010, Freddy hakukaa kizembe. Alikuwa ni jamaa aliyeamua kupambana na kuanza kuuza DVD. Baada ya kuhitimu, alifanikiwa akapata kazi serikalini katika Wizara ya Kilimo. Lakini kwa sababu Wakinga jadi yao ni kutafuta pesa, shauku yake kubwa ilikuwa ni kufanya biashara. Aliachana na kazi hiyo ya utumishi wa umma na kuamua kukimbilia katika biashara. Freddy baada ya kuacha kazi kutokana na shauku yake kubwa ya kujikita katika biashara, alianza kusafiri kwenda Afrika ya Kusini mwaka 2012 kufuata bidhaa. Alipokuwa Afrika ya Kusini, Freddy alianza kutafuta simu used South Africa na kuzinunua na kuzituma Tanzania kwa ajili ya kuziuza. Biashara haikuwa nzuri sana kwa upande wake, ila kwa kile alichokikusanya aliendelea kujiwekeza katika biashara nyingine ya kuuza magari kutoka Japan. Biashara hii pia haikumpa mafanikio makubwa sana, ila ilimuonyesha fursa nyingine alipokuwa katika safari yake huko nchini India. Wengi tunajiuliza kwamba wazo la brand name ya Freddy Vunjabei lilikuja wapi? Sasa wazo la Freddy kuja na brand yake ya kuuza nguo lilimjia wakati akiwa safarini India, ilikuwa ni mnamo mwaka 2014, ambapo huko alienda kutafiti juu ya fursa zingine za kibiashara. Ndipo alipogundua kuwa kuna fursa upande wa mavazi pamoja na urembo huko India. Baada ya kutizama kwa kina sana namna ambavyo Wahindi wanavyofanya biashara, alipata funzo kuwa bidhaa ambazo zinauzwa kwa diskaunti zilivutia sana wateja. Baada ya kurudi nyumbani Tanzania na shauku yake ya kibiashara na mtaji wa shilingi milioni 2.5 tu, alifungua duka la kwanza la kuuza nguo huko Kariakoo, ilikuwa ni mnamo mwaka 2015. Okay. Story ya Vunjabei haitakamilika bila kumtaja rafiki yake wa faida anayefahamika kama Frank Knows. Duka la Freddy alilolifungua Kariakoo lilikuwa ni duka dogo sana. Freddy baada ya kujikusanya alikubaliana na rafiki yake anayefahamika kama Frank Knows waende kujaribu kununua mzigo China ili kukuza biashara zao na kupunguza gharama ya kununulia mzigo. Baada ya kufika China wakiwa na lengo la kila mtu kununua mzigo wake, wakagundua kuwa pesa zao hazikutosha kununua mzigo wa kutosha. Wakati huo Frank Knows alikuwa na biashara kubwa na experience kubwa zaidi. Hivyo Fred alichukua uamuzi mgumu wa kumpa mtaji wake wote rafiki yake, na kwa pamoja wakajikuta wana milioni 12. Kupitia post ya Instagram ya Freddy akielezea sababu ya kumpa Frank Knows mtaji wake wote, Fredi aliandika, nilijua lazima mmoja wetu akubali kuwa na subra na mwingine atangulie. Katika urafiki wetu hatukuwahi kuweka wivu na ubinafsi mbele. Frenki alikuwa na wateja wengi kuliko Vunja Bei. Hivyo Vunja Bei aliamini kwamba hela yao ikizungushwa itazungushwa kiurahisi sana kuliko yeye. Kwa hiyo akaona ni vyema kukubali ukweli kuliko kuwa na pingamizi ambalo halina faida mbeleni. Wengi wanasema urafiki na biashara haviendani sambamba. Wengi wanasema urafiki na biashara ni vitu viwili tofauti. Ila kwa hawa jamaa wao wanatudhihirishia kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na kidole kimoja hakivunji chawa. Frank Knows alizungusha hela aliyochanga na Fred Vunjabei kwa miezi 6 tu, na wakati huo ndiye alikuwa akiseti kete zote za bao na safari zote za kwenda China alizifanya Frank mwenyewe. Okay, baada ya miezi 6 kukatika, Frank Knows akampa Freddy milioni 20 keshi, na wote wakaondoka tena kwenda China kufunga mzigo. Huko China, bila kinyongo cha kuficha jambo, Frank Knows kutokana na experience yake kubwa aliyoipata alimuonesha Freddy masoko mazuri ya nguo, Waswahili wao wanaita chimbo. Urafiki wenye wivu na ubinafsi hauna tofauti na yule mfugaji anayefuga ng'ombe dume wawili na kutegemea atapata maziwa. Huo ni upuzi wa hali ya juu sana. Pamoja na ushirikiano kati ya Freddy na Frank kuzidi na kuweza kushamiri, changamoto hazikukwepeka. Baada ya kuanza kufanikiwa kwenye biashara ya nguo Kariakoo, Freddy aliamua kuanzisha brandi yake ambayo ndiyo inafahamika kama Vunja Bei na kufungua duka Sinza, mahali ambapo Frank alikuwa tayari ana duka lake lililokuwa linaitwa Good Looking Store. Wakati huo wote walikuwa wanauza nguo za kiume. Sasa ilifikia hatua wakati biashara zao zinapokuwa na zinakuwa kubwa, wakajikuta wanaanza kushindana sokoni. Kwao hiyo waliona kama linaleta doa ama linaleta dosari katika urafiki wao. Freddy aliwahi kusema kwamba tulikaa chini tukatafakari, tukaapa hakuna kitu kinaweza kugombanisha urafiki wetu. Tunafanyaje na wote tumeshatengeneza brandi kubwa, tuna wateja wengi. Na this time Frankie alisema imefikia muda wa kurudi nyuma, kama ambavyo mimi niliamua kumpa hela China na kuacha kununua mzigo ili yeye afanikiwe kwanza. Tuna wateja wengi. This time Frankie alisema imefikia muda wa kurudi nyuma, kama ambavyo mimi niliamua kumpa hela China na kuacha kununua mzigo ili yeye afanikiwe kwanza. Frankie aliamua kufunga duka lake la Good Looking, akatengeneza brandi mpya ya Frankie Knows na kujikita katika kuuza nguo za kike. Walipambana kwa pamoja kuikuza brandi mpya ya Frankie hadi nayo ikaweza kukua. Ilikuwa ikalipuka, kila mtu akaifahamu. Brandi ya bwana Freddy Vunjabei siku zote imekuwa ikiingiza burudani katika shughuli zake za kibiashara, tofauti na kile wafanyabiashara wengi wa nguo wanafanya, kutangaza biashara zao kupitia matangazo ya mitandaoni katika mitandao ya kijamii. Kwa Freddy, yeye anatumia sekta ya muziki na burudani kwa ujumla kutangaza kwa ujumla ama kutangaza biashara yake kwa ujumla. Katika siku za hivi karibuni, Freddy ama kampuni ya Freddy Vunjabei imekuwa sio tu mstari wa mbele kushirikiana na wasanii nchini Tanzania, lakini pia katika kusaidia sanaa nzima linapokuja swala la muziki. Moja ya mafanikio makubwa ya Freddy Vunjabei ni kuwa miongoni mwa wadhamini siku ya uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Zuchu wa WCB. Kama tulivyotoka kujifunza kuwa biashara yake ya nguo imejikita sana katika sekta ya burudani, kuwa karibu na sekta ya Bongo Flava kulimfanya aanzishe lebo yake ya muziki inayoitwa Too Much Money. Mwaka 2017 akishirikiana na rafiki yake Frank Knows na Mchina anayefahamika kama Foni Seyan. Oh, by the way, kama ulikuwa haujui, Frank Knows ni kaka wa damu wa Whozu. Ndio maana Whozu akawa msanii wa kwanza chini ya lebo hiyo kuweza kusainiwa. Kupitia lebo hiyo wana mpango wa kusaini wasanii zaidi ya 30 na ni vile tu wana mipango ya kuanzisha kampuni ya utengenezaji wa video. Baadaye mwaka 2021 kampuni ya Freddy Vunjabei iliibuka na kuwa kampuni pekee itakayotengeneza jezi na vifaa vyote vya michezo vya Simba Sport Club. Vunjabei alitoa hundi ya pesa za Kitanzania shilingi bilioni 2 kupata tenda hiyo iliyotangazwa na Simba mwaka 2020. Na katika tenda hiyo Vunjabei Alikuwa akishindana na makampuni zaidi ya 11 kutoka nchi mbalimbali duniani. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez alisema mwaka uliopita aliyepata tenda hii aliweka shilingi milioni 100 tu, lakini Fredi ameongeza thamani kubwa na kuweka bilioni 2. Ni jambo kubwa sana na inaonyesha jinsi gani Simba ilivyo klabu kubwa, ambapo hii sio mara ya kwanza kwa Fredi. Mwaka 2020 Vunja Bei alishinda tenda ya kutengeneza jezi ya Sama Kiba Foundation na pia aliingia makubaliano na timu ya mpira wa miguu ya Lipuli FC iliyopo mkoani Iringa katika kuwatengenezea nguo za michezo na vifaa vingine vya michezo na kuviuza kupitia maduka ya Vunja Bei nchini kote. Stori ya maisha ya Vunja Bei inatufundisha tuweze kuwa ni watu ambao tunafanya maamuzi magumu katika maendeleo ya kesho na ya baadaye. Tuweze kuamini kile ambacho tunahisi kitatuletea mafanikio, lakini pia tuwaamini marafiki zetu wa damu, tuwaamini marafiki zetu wa dhati kwamba wao pia wana nafasi kubwa ya mafanikio ama kupiga hatua kwetu. Pili, kwenda chuo ni heshima kubwa, ila usilewe sifa za wanachuo kwamba kitu ambacho unakisomea ndicho ambacho una nafasi ya kukifanyia kazi. Kama Fredi angeamini hivyo, inawezekana leo asingekuwa mkubwa kama ambavyo wote tunamfahamu na wote tunamtizama. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana kwa nafasi yako ya kuungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hii tumeweza kuitizama historia ya Fredi Vunja Bei. Niambie katika comment ni historia ya nani mwingine ambayo unatamani tuifahamu. Huyu ndiye mwamba Fredi Vunja Bei, mchawi wa Kikinga.